Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel Mr. Over. Leo tena ni siku nyingine tunakutana kwenye chaneli hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe subscribe, like, comment na kushare ili tuwe pamoja. Leo nataka nikuelekeze kitu kimoja hapa ili uweze kupata mikeka iliyo salama na yenye unafuu zaidi katika betting zako. Kwanza kabisa ngoja nikuonyeshe betting moja hapa. Okay, huu hapa mkeka, huu mkeka bwana ulikuwa katika majaribio. Mkeka huu umechanganywa, una both team to score na una over. Mkeka huu umeloss, lakini games zilikuwa zipo 11. Tumeloss game mbili katika upande wa both team to score, lakini katika upande wa over yenyewe haikuloss. Games zilikuwa 11, zimewini 9, zimelosi mbili, na hizo mbili ambazo zimelosi ni both team to score. Ukiangalia odds zilikuwa 63. Kwa hiyo ina maana kwamba kanuni hii ambayo nakuelekeza leo inafanya kazi vizuri iwapo kama utachukua game chache. Iwapo mimi ningechukua game labda mbili au tatu, pengine ningekuwa naongea tofauti leo, lakini kwa kuwa nilichukua game nyingi kwa ajili ya kupima uzito wa kanuni, basi game zilizochana ni mbili, nazo ni za both team to score. Shwari. Ya, kama jinsi unavyoona hapo game ambazo zimechanika ni mbili za both team to score. Kuna moja ilitoa 0-0, kuna moja iliishia goli moja. Sasa leo nataka nikuelekeze na wewe jinsi gani unaweza ukapata both team to score ama over, lakini ni vizuri usichanganye hizi kanuni, cheza tofauti tofauti. Pengine kwenye over ikakusaidia ama pengine kwenye both team to score ndio ikakusaidia zaidi. Kanuni yenyewe ni kwamba ingia kwenye sport, ukishaingia kwenye sport utaenda kwenye market, ukishaenda kwenye market utaselect double chance. Okay, ukishaingia kwenye kanuni ya double chance ili uweze kupata both team to score, haijalishi magoli yatatoka ni moja moja ama itatoka magoli ni mbili mbili ama ni ngapi ngapi, lakini sisi tunachokihitaji ni both team to score. Tuanze na kutafuta both team to score. Tuanze na kutafuta both team to score. Ili uweze kupata both team to score, hapo nilipozungushia duara ndio kanuni yetu kubwa kabisa ya kupata both team to score. Hakikisha 1x na 2x ziwe zina mzani unaofanana kidogo. Kwa mfano ukiangalia hapa 1x ina 1.42 na 2x ina 1.45, lakini kanuni ipo hivi: kwenye 1x au kwenye 2x hakikisha kuwe kuna namba ambayo imeanza na 1.40 mpaka 1.49 mwisho. Vivyo hivyo na kwenye 1x na kwenye 2x. Yaani hakikisha odds iwe na 1.40 mwisho 1.49 pote pote. Nikiwa na maana kama jinsi ilivyo hivyo, ina maana kwamba haijafika 1.50, haijafika, imeishia 1.49. 1.49 zicheze hapo, zisishuke chini ikawa 1.30 na hapana. Kwa hiyo ili uweze kupata both team to score, tumia kanuni hii ya kutafuta Double chance yenye namba kama hizo ambazo nimezungushia duara. Angalia tu isifike 1.5 na isiwe chini ya 1.4. Hapo moja kwa moja tunaenda kupata both team to score. Ngoja tuichukue hii kwanza. Okay, ili tuweze kupata sasa magoli mawili. Ili tuweze kupata magoli mawili kama jinsi nilivyokuonesha pale kwenye kanuni yangu kwamba over ya 1.5 yenyewe imetoa, lakini both team to score imefeli game mbili. Sasa ili tuweze kupata 1.5 iliyo bora zaidi ni hakikisha kanuni ni hiyo hiyo ya double chance, lakini yenyewe iko hivi. Yenyewe ipo hapa kwenye 12. Hapa kwenye 12 hakikisha odi iwe kuanzia 1.01 mpaka 1.015 ndio mwisho. Yani ikiwa kwenye 12 hapa kuna odi ya 1.01 mpaka 1.15. Kwa hiyo ukichukua hizi game zenye double chance hiyo ya 12 ikiwa ina odds ya 1.01 mpaka 1.015 mpaka 1.15, basi chukua hizo game ucheze over ya 1.5. Chukua game zako hata 10, alafu utapata odds nyingi sana hapo. Kama odi 10 zitakuwa ni nyingi sana, basi cha msingi tu ni kwamba wewe tafuta odi mbili tu ambazo zinaweza zikakutosha kabisa. Unajua odi mbili zinasaidia sana. Kwa hiyo sasa hapo tuanze kutafuta mkeka. Mimi ngoja nianze na both team to score, afu tuje tutafute magoli mawili. Game zipo nyingi sana. Okay, nimepata game nne ambazo zitanipeleka kucheza both team to score. Ngoja sasa tukazigeuze ili tupate both team to score. Okay, sorry, nimepata game tatu. Nimepata game tatu ambazo nitazigeuza kuwa both team to score. Shwari shwari. Sema kuna zingine zimeshaanza kwa sababu ya muda. Okay, basi hebu wewe jaribu kufanya tu hivyo hivyo, alafu utaleta matokeo kwenye. Usichanganye hizi kanuni, kanuni hizi usichanganye. Pia kitu cha msingi kabisa, hakikisha unacheza kulingana na uwezo wako. Usicheze tu kwa kuwa labda mwenzako umemuona anashinda sana, basi na wewe ukacheza kwa nguvu. Cheza tu kulingana na uwezo wako. Mchezo huu wa kubeti usipokuwa makini sana ni hatari, unaweza ukashuka chini sana kiuchumi. Kwa hiyo cheza kulingana na uwezo wako.